Kuna mdada mmoja, kuna mbaba mmoja alikuwa anahubiri masokoni, anahubiri kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Kumpokea Yesu sio lazima, ila Biblia kabisa imesema kwamba ametoa jina moja tu, hilo ndilo jina litakaloaminiwa kwa watu wote. Wale watakaoamini wataokolewa kupitia hilo jina ambalo ni Yesu pekee. Kwa maana sio lazima ukiliamini utaokolewa, usipoliamini kaa pembeni. Ila ukitaka kwenda mbinguni, njia ni hii, ni moja tu, ni kumpokea Yesu Kristo basi. Hata kama una uzuri kiasi gani, wewe ni mrembo kiasi gani, wewe sijui umekaakaaje, njia ni moja tu. Uzuri wako huwezi kukufikisha mbinguni. Kinachokufanya wewe ufike mbinguni ni matendo yako uliyoyatenda duniani. Uliishi vipi? Ulichagua njia ipi ukiwa duniani? Uamuzi ni wa kwako. Ukisha kufa hapa, Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Kwa maamuzi ya wewe kukaa mahala pema ni ya kwako. Sasa hivi ukiwa wapi? Ukiwa duniani, sio ukifa. Ukifa ni hukumu. Kwa ukiwa duniani, wewe ndio unayotakiwa kujitengenezea mazingira kwamba nitakapoondoka duniani nitaenda kufikia mahala fulani. Pale matendo yako yalipo ndipo yatakapokupeleka. Haleluya.
Amen.
Na bado unaweza kuwa umeokoka lakini usikae kwenye ile misingi ya kimungu. Biblia inasema kwamba kuna wengine watasema mimi nilitoa mapepo kwa jina lako, atawaambia siwajui. Unaweza ukasema umeokoka lakini usiyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba yule ambaye alijua kweli halafu akaenda kinyume na ile kweli, adhabu yake ni mara mbili ya yule ambaye hakuijua nini? Hakuijua kweli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sijui kwa nini nimeenda huko. Somo langu linasema ahadi za Mungu ni za kweli, kwamba yale Mungu anayoyaahidi kwenye maisha yetu atayatimiza kwa wakati na majira yake. Yale Mungu aliyoyaahidi kwenye maisha yako atayatimiza kwa wakati na majira yake. Haijalishi wakati haujafika, haijalishi umepita kiasi gani, haijalishi umetafuta riziki kwa muda mrefu, umetafuta pesa kwa muda mrefu, umetafuta juhudi ya kufanikiwa kwa muda mrefu, wakati wako utakapofika, kwa sababu Mungu ndiye anabariki kila mtu. Anasema yeye anawanyeshea mvua wema na nini?
Na habari.
Wema na wabaya. Anatoa riziki kwa kila mtu. Anapotoa leo kwako, kesho anatoa kwa mwingine, kesho anatoa kwa mwingine, sawa sawa na yeye apendavyo. Endelea kumwamini Mungu katikati ya mapito ulio nayo. Endelea kumwamini Mungu katikati ya shida ulizo nazo. Endelea kumwamini Mungu katika kila jambo unalokutana nalo la aina yoyote. Ayubu akamwambia mke wake, mke wake akamwambia Ayubu kwamba mume wangu, siku zote umemtegemea Mungu na huyo Mungu leo hajakusaidia chochote toka umemwamini. Angalia, angekuwa anakupenda angekuponya, angekuwa anakupenda watoto wasingekufa, angekuwa anakupenda mali zisingeisha. Fedha na mali na dhahabu ni za nani? Ni za Bwana, na vitu vyote mpaka na sisi ni wa kwake. Kwa ana uwezo wa kutupa kama atakavyo na ana uwezo wa kuchukua kama atakavyo. Haleluya.
Amen.
Anambariki mtu kwa wakati wake na majira yake. Kama wakati wako wa kubarikiwa haujafika, endelea kuomba. Mungu atakubariki. Na Mungu akubariki wewe ambao unanisikiliza na wewe ambao unanielewa. Mungu akakutendea yaliyo mema. Kwa sababu neno hili linaweza lisiwe la mwingine likawa la kwako. Linaweza lisiwe la leo likawa la kesho. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu katika wakati ulio nao, katika magumu ulio nayo, katika kumsubiri Mungu. Mungu akupe neema. Usichoke kumsubiri, usichoke kumtegemea. Yeye yupo, yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Yeye ni jana, leo na hata milele. Yale aliyoyaahidi kwenye maisha yako atayatimiza katika jina la Yesu.
Ameahidi kukuokoa, ameahidi kukuponya. Haijalishi umeumwa, upo kitandani. Uzima ni ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Mtegemee Mungu na umuishie Mungu. Mwamini Mungu kwa imani ulio nayo. Hata kama Biblia inasema hata kama imani yako ni ndogo kama punje ya haradali, endelea kumwamini Mungu. Kupitia imani hiyo hiyo una uwezo wa kuvuka. Tumemwona Mungu akitoa watu ambao walikuwa wamefikia wakati wamelala kwenye vitanda, hawajitambui miezi, hawajitambui wiki, lakini Mungu anawarudishia uhai, wanakuwa wazima. Watu wametoka kwenye vyumba vya hatari vya kupumulia gesi nyingine ya ziada, lakini Mungu akawaokoa. Mungu amewaponya wenye kansa waliokuwa wamefikia wakati mbaya kabisa, na Mungu akawaokoa. Kwa Mungu anafanya. Kazi yako ni kumwamini tu na kumtegemea tu. Wakati wako ukifika, hakuna atakayezuia. Wakati wako wa kubarikiwa ukifika, hakuna mwanadamu atakayeweza kuzuia, hakuna shetani atakayeweza kuzuia. Sasa hivi unaweza usiwe na thamani mbele za watu kwa sababu hauna kitu. Unaweza usiwe na mchango wowote mbele za watu kwa sababu hauna kitu. Pengine haustahili, wanakuona haufai, wanakuona si chochote kwa macho ya kawaida, lakini hawajui Mungu anakuwazia nini. Leo yako yaweza kuwa mbaya sana, lakini si kesho yako. Leo yako yaweza kuwa haistahili, watu wanakuona kama vile unanuka, watu wamekukataa, wamekudharau, wamekutenga, umetengwa katika jamii, umetengwa kwenye ukoo wako, umetengwa na ndugu zako, hawaoni thamani yoyote juu yako. Mungu ambaye amekufanya uwe hai mpaka leo anaijua thamani yako, anaijua thamani yako. Usijikatie tamaa kupitia maneno ya watu. Watu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno moja juu ya maisha yako. Na ndio maana yule baba aliyelala miaka 38 akisubiri birika lichibuliwa aende akaingie ili apate uponyaji, wale ambao wagonjwa wenzake waliokuwa na afadhali wanamuwahi, mpaka Mungu akaingilia kati, akashuka mwenyewe kwenda kumwokoa. Akamwambia, je, wataka kupona? Akamwambia, mimi nimekaa hapa miaka mingi sasa, malaika akija kutibua birika, watu wenye uwezo zaidi yangu wananiwahi. Mungu akamwambia, mimi sihitaji kusikia hayo yote, ninayajua, ndio maana nimekuja. Je, unataka kupona? Beba godoro lako ufanye nini na uende. Lakini katika wote aliowaponya aliwaambia neno moja tu, umeponywa, usimtende Mungu dhambi tena, ili asije akakurudia yale uliyokuwa nayo. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi wewe unayenisikiliza ni wakati gani ulio nao, ziko ahadi za Mungu juu yako. Haijalishi ni changamoto gani unaipitia kwenye ndoa yako, haijalishi changamoto gani unaipitia kwenye mahusiano yako. Wanakuchumbia leo, wanaenda jumla hawarudi. Mungu bado anaweza. Huwezi kujua wakwako amefichwa wapi. Haijalishi umeonekana huna thamani kazini, haueleweki, kila unayekutana naye anakuwa na wewe siku moja, siku ya pili hahitaji tena kuwa na wewe, haoni thamani yako. Haijalishi, usikate tamaa, Mungu bado anaweza. Atakutoa mahala ulipo na kukuweka mahala pengine. Acha wakuone haufai kwa sasa, acha wakuone hustahili kwa sasa. Usimdharau mtu usiyemjua kwa sababu kesho yake hauijui. Unaijua, Mungu amekupa kujua nafasi ya leo yake, lakini hajakupa kujua nafasi ya kesho yake. Ya kesho yamefichwa na Mungu. Biblia inasema yale yaliyoko sirini ni ya Mungu, bali yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kwa huyo anayekudharau sasa, kesho yako haijui itakuwaje. Usimdharau mtu wa aina yoyote katika maisha yako, unayemjua na usiyemjua, kwa sababu huwezi kujua kesho itakuwaje. Unaweza kumdharau sasa hivi alafu kesho akakuajiri. Unaweza kumdharau sasa hivi alafu kesho akakutunza. Unaweza kumuona hastahili sasa hivi alafu kesho akakufaa sana. Kila mwanadamu hapa duniani ana thamani yake na ana umuhimu wake, ambao huo umuhimu pengine unaweza usionekane kwa sasa, lakini kesho yake inayokuja umuhimu wako utaonekana na watu watasema huyu anastahili. Kwa hiyo ahadi za Mungu ni za kweli kwenye maisha yetu.
Na anatenda mambo mengi, anatenda mambo makuu. Nataka leo niishie hapa kwamba hakuna neno Mungu ambalo anaweza akaliahidi halafu lisitimie. Nisomee, nitaishia hapa, nisomee katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Niishie hapo kwa leo. Tutaendelea kipindi kingine kijacho.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Kwanza mstari wa 4.
wa Kwanza sura ya 2. Nitasoma.
Bado simu imezima.
Ili Bwana afanye imara. Nitarudia tena.
Yes.
Wafalme wa Pili sura ya pili, wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Ili Bwana afanye imara neno lake alilinena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Haleluya. Maana yake ili ahadi ya Mungu itimie kwenye maisha yetu ni kukaa kwenye nini? Kwenye njia yake, ni kukaa kwenye mapenzi yake, ili Mungu aweze kutimiza ahadi yake juu ya maisha yetu. Kaa kwenye njia iliyo sahihi. Toka kwenye njia ambayo unajua haikupi urafiki wewe na Mungu wako. Kinachomtenganisha Mungu ni dhambi ambazo tunazifanya. Inasema imefikia mpaka sehemu kwamba dhambi imetufarakanisha sisi na nani? Na Mungu. Hata ameficha nini? Ameficha uso wake asiweze kutusikia wala asiweze kutujibu. Lakini tunapokaa ndani ya mapenzi ya Mungu na kumtegemea Mungu kwa kila kitu, Mungu anafanya. Kuna wakati mimi naenda kumalizia, acha tu simu niweke tu nanili wimbo kule ile viti ile pale. Kuna wakati mimi na mume wangu ambapo tumefunga ndoa, Mungu akatuambia kwamba sitowapa mtoto kwa wakati huu. Tuliambiwa hata kabla tujafunga ndoa kwamba sitowapa mtoto kwa wakati huu kwa sababu ya hali ya ugumu wa maisha mtakaokutana nao. Na tulipita kweli kweli, tulipita. Na ndio maana Mungu alitunyima mtoto kwa wakati ule kwa sababu ya yale mapito ambayo tulikutana nao. Ilifikia mpaka wakati tunapiga magoti tunamwambia Mungu, leo hatuna nyanya. Mungu analeta nyanya. Tunapiga magoti tunamwambia Mungu, leo hatuna unga, leo hatuna chakula. Lakini katika yote hatukuwahi kulala njaa. Mnaweza mkashinda, lakini si kulala njaa. Ni kwa sababu gani? Kwanza kabisa tulikuwa kitu kimoja. Tumekubaliana katika hali zote tutakazokuwa nazo. Hakuna ambaye anampa mpira mwenzake, hakuna ambaye anamsema mwenzake vibaya. Tumekubali kuwa kitu kimoja, kwamba haya tunayokutana nayo kuna siku Mungu atafanyaje, atatufungulia milango. Hatukuwa tunaenda kwa mtu kuomba chochote. Tulimwambia Mungu, usipofanya wewe basi utajua wewe utatengeneza njia gani ili sisi utupe chakula. Kama Elia alitumiwa kunguru, na wewe utajua nani utakayemtuma kuja kutupa nini? Chakula. Na kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu alisimama, akatutendea, akatupigania mpaka tukavuka kwenye ule wakati. Kama miaka kadhaa ikapita, ndipo Mungu akaja kutupa mtoto. Tukamtukuza Mungu katika hilo. Lakini Mungu akatimiza nini? Akatimiza ahadi yake ambayo si rahisi. Kwa sababu gani? Tulikutana na vipimo kupitia hiyo ahadi ya Mungu. Tulikutana na wakati mgumu. Watu wanapiga simu, je, tayari mama amejifungua? Je, tayari mama je anatuma hata malimao sokoni? Kwa kuna changamoto ambazo tulikutana nazo, kuna changamoto ambazo unakutana nazo unasema ni kwa kuwa ni Mungu ulisema, nitie nguvu, nishike mkono katika changamoto hii. Lakini Mungu ni mwaminifu, akatupitisha tukavuka salama, tukauona mkono wake, tukaona utukufu wake. Kwa yako mengi ambayo ameahidi, mengine amefanya na mengine bado tunamuita, bado tunamtegemea kwamba yeye aliyelitenda lile moja atatenda na haya yaliyobaki.
Haijalishi umeugua kwa miaka mingapi. Kuna wakati tulipita kwenye magonjwa hatihati ya kupoteza maisha, lakini tulimuona Mungu alifanya. Mpaka Mungu akatuongezea miaka, mimi na mume wangu, akasema wewe na mke wako nimeongezea miaka, mtaishi mpaka uzee mwema. Maanake tumepewa bonasi. Tunaishi kwenye kipindi ambacho Mungu ametupa neema ya kuishi. Hatukustahili, lakini Mungu ametustahilisha. Hatukufaa, lakini Mungu ametufanya tuwe hivi ambavyo tuko kama leo. Mungu ametutendea miujiza mingi. Ametenda miujiza mingi kwenye maisha yetu. Najua na kwako kuna miujiza ambayo Mungu ameitenda. Ikumbuke hiyo Mungu aliyoitenda, ujue kwamba hata ile ambayo hajaitenda Mungu ataitenda. Mungu atakuheshimisha kwa wakati wake. Mungu atakupa faraja kwa wakati wake. Mungu atakupa neema kwa wakati wake. Usilazimishe kufika mahala ambapo Mungu haujataka ufike kwa sasa. Subiria, vumilia, kaa, tulia, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumuita Mungu katika roho na kweli. Utamuona Mungu akijifunua, atafanya njia pasipo na njia, na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Tutaendelea katika kipindi kijacho. Somo langu nilikuwa nasema kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Mungu wetu hajawahi kusema uongo na wala hana kanuni ya kusema uongo. Maana yeye si mwanadamu hata aseme uongo, si mtu na hata ajute. Katika ahadi zote alizoahidi juu yetu atazitekeleza sawasawa na mapenzi yake. Kilichopo ni sisi kumwamini. Huwezi kumtegemea mtu ambaye humwamini. Lazima umwamini kwamba anaweza kafanya chochote kwenye maisha yako, ndipo ufuatane naye. Biblia inasema mtaendaje msipopatana? Lazima upatane na Mungu wako. Wewe ubaki na Mungu wako, useme katika hali zozote nitakazopita nazo sitotoka kwenye imani niliyo nayo. Haijalishi sina pesa kwa sasa, lakini najua Mungu aliyembariki yule atanibariki na mimi kwa wakati wangu. Heshima yako Mungu atairudisha. Vumilia, kaa, tulia. Usiangalie maneno ya watu. Watu watasema sana, watazungumza sana, kwa sababu ni utamaduni wao, ni hobi yao kusema sana. Walisema watu wa zamani na mpaka sasa bado wanasemwa. Alisema Mungu aliyeumba mbingu na nchi na mpaka sasa anasemwa. Hakukubalika wakati ule na mpaka sasa hakubaliki. Anakubalika kwa wachache. Kwa hiyo wewe usikate tamaa na wala usivunjike moyo. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakupenda kuliko wewe unavyofikiria. Na ndio maana akasema yeye yuko karibu sana kuliko hata mavazi tuliyoyavaa. Mwamini Mungu tu, mtegemee Mungu tu kwamba yeye yupo. Yeye ni niko ambaye niko. Atafanya kwa majira na wakati wake, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naomba niombe na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki kwa muda mrefu. Mungu akupe neema, akubariki mahala popote pale ulipo. Haijalishi unaumwa, haijalishi unapitia wakati gani. Ongeza sauti kidogo. Nitamuita Mungu, Mungu ataenda kushughulika na yale ambayo yamekuwa kama kizingiti kwenye maisha yako. Mungu atakutendea mambo makuu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe unayeweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe unayetosha, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe, ni wewe tegemeo langu, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, oh, oh.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe msaada wangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe imani yangu, ni wewe, Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu we, Yesu we, ni wewe tumaini la
ni wewe Bwana,
Yawe, Yawe, ni wewe tumaini langu, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh, Yesu we, Yesu we, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh, Baba Baba, ni wewe, wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana,
Ni wewe tetezi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Mwokozi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe unayeweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe furaha yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe msaidizi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe mtetezi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Nini tena kwako
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Mungu wangu? Niseme nini Bwana? Niseme nini mimi? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Mungu wangu? Niseme nini Baba yangu? Niseme nini tena? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Nini tena Yesu
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Neema umenipa, uzima umenipa, niseme nini tena? Mimi ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Baba,
Niseme nini Bwana?
Yesu wangu,
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki Mfalme Amani. Tumeanza na wewe, tunaenda kumaliza na wewe. Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye ukiahidi jambo hauwezi kuacha kulitekeleza. Nasema ahadi zako ni za kweli, kwa sababu wewe si mwanadamu na wala si mtu Ujute katika yale unayotuahidi. Mwanadamu anaweza akajuta kwa kila anachokiahidi kwa mtu yoyote, kwa sababu yeye ni mwanadamu, na anaweza asitimize kwa sababu yeye ni mwanadamu, lakini si kama wewe. Wako watu wengi ambao waliahidiwa na watu na sasa hivi hawajatekelezewa kitu chochote. Wengine waliahidiwa na hawajafanyiwa chochote, na wengine hata kukumbukwa hawakumbukwi, lakini si kama wewe Bwana. Unachoahidi lazima unatenda. Tumeona umetenda kwa watu wengi, umewatendea ishara na maajabu, umezitimiza ahadi zako juu yao, na sasa hivi unatenda juu ya maisha yetu. Yale ambayo umeahidi unaendelea kuyatenda. Ziko ahadi ambazo umeziahidi umezitenda, na zingine bado hujazitenda. Tunajua utaenda kuzitenda, maana wewe ni Mungu ambaye unatimiza ahadi zako, ambazo umekuza sana ahadi zako kuliko hata jina lako. Yesu tunakuamini, Yesu tunakuamini ya kwamba utatutendea, ya kwamba utaenda kutujibu sawa sawa na mapenzi yako, utaenda kututimizia haja ya mioyo yetu sawa sawa na mapenzi yako, utaenda kutimiza yale yote uliyotuahidi. Riko shaka parade rindorobo shahataka liko koroboko sheketeaka. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu mshika maagano, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu. Tenda juu ya watu wako. Ziko ahadi ambazo umeahidi juu yao, umeahidi uponyaji, umeahidi uzima, umeahidi kuwafanikisha, umeahidi kuwainua, na hata sasa Mungu hawajui wafanye nini. Baba, achilia neema juu yao, watendee e Bwana, mtendee kila mmoja mmoja anayefuatilia kipindi hiki, ambaye anakutegemea wewe na kukutumaini wewe, ambaye Mungu umemwahidi vitu vingi kwenye maisha yake. Mungu mtendee. Wewe ni Mungu usiye na upendeleo, wewe ni Mungu usiye na ubaguzi. Unawanyeshea mvua wema na wabaya, unabariki walio wema na wabaya kwa wakati na majira yako, e Mfalme. Maana unasema siku moja kwako ni sawa na siku 1000, na siku 1000 kwako ni sawa na siku moja. Haijalishi kwamba Mungu amesubiri kwa kipindi gani, ninachojua ni nyakati na majira yako akifika utatenda. Mungu, tenda juu ya maisha yao, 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 tenda juu ya maisha yao. Fungua milango iliyofungwa, achilia milango ifungue. We Mungu ambaye unatengeneza milango pasipo unatengeneza njia pasipo njia, tengeneza njia ya mapito yao. Wengine Mungu hawajui wale nini, hawajui wanywe nini, hawajui wafanye nini kwenye maisha yao. Wanakutana na changamoto nzito, ndugu zao wamewaacha, waume zao wamewatenga, waume zao wamewaacha, wake zao wamewakimbia kwa sababu ya hali ngumu wanayokutana nayo, kwa sababu ya mazingira magumu. Wengine wamefukuzwa makazini, wengine wamefukuzwa kwenye majumba yao, wengine wamefukuzwa kwa sababu hawana kodi na hawajui wafanye nini. Mungu, tenda jambo, tenda jambo juu ya maisha yao, tenda jambo juu ya maisha yao, tenda jambo juu ya maisha yao. Wengine wanalia usiku na mchana, wanakutegemea wewe, wanakuita wewe wakati wote kwamba Mungu niokoe, usiponiokoa katika hili siwezi kutoka. Mungu, simama juu yao, simama kwenye kazi zao. Wengine wanapigana huku na huku, lakini wanadhulumiwa haki zao. Mungu simama, wewe uliye Mungu wa haki, unayetenda kwa haki, uliyemhukumu kwa haki, unayehukumu kwa haki, kadhirike.